Leo tuangalie kidogo kuhusu overview au general concept ya full blood picture. Full blood picture tunapoisikia ni nini, angalau tupate kale ka picture, alafu then detail nyingine za msingi zitapatikana kwenye material yangu ya aina mbalimbali ambayo atakuwa yana circulate. So full blood picture ni kipimo cha maabara, lakini full blood picture inaitwa FBP kwa ufupisho, lakini kuna wengine wanaita full blood count inaitwa FBC. Lakini kuna ambao pia wa Marekani wanapenda kuita CBC. Sasa full blood picture, yani kama hilo jina picture, ni kama kamera ambayo inachukua picture, inapiga kwa ajili ya kuona parameter mbalimbali za damu yako ili itupe health condition kwamba uko kwenye hali gani kiafya. Kwa kama picture fulani hivi, kwa kama hilo jina lilivyokuwa designed ni kwa ajili ya kuevaluate, kama kuchukua picture, kuchukua habari, kuchukua taarifa za damu yako iko kwenye hali gani ili itupe mwongozo kwamba kuna tatizo gani ambalo la kiafya ambalo unalo. So damu kama inavyojulikana, damu ni center kwa vitu mbalimbali, ni center kwa ajili ya transportation of respiratory gases, tunaongelea oxygen kwenda kwenye sehemu mbalimbali za mwili na kurudisha carbon dioxide kwenye mapafu. Lakini pia damu pia ni body immunity, hiyo ndio kinga ya mwili, kwa hiyo ni center ya body immunity. Lakini pia damu inatusaidia kwa ajili ya kuzuia hiyo damu yenyewe isigande. Kwa hiyo coagulation, kuganda au isigande, kwa hiyo inategemea na activation ile pale. Kwa hiyo damu ni center kwa ajili ya coagulation, is a coagulation center. Lakini pia damu pia inahusika kwenye emptying of wastes, matakataka mbalimbali ya mwili yanapotoka, basi damu inasaidia kufanya drainage kwa ajili ya kusafirisha kupeleka sehemu husika kwa ajili ya dumping. Lakini damu inatumika kama hormone kwa ajili ya hormone flowing, kwa inakuwa kama channel kwa ajili ya hormone kuweza ku flow in that way. Kwa hiyo kuna hormone za aina mbalimbali ambazo zinapita humo ndani kwenye damu kwa ajili kwa kutumia carrier mbalimbali na nyingine ziko free. Lakini pia inakuwa ni kwa sababu it's fluid in nature, kwa hiyo ina part of fluid part of the body, ni part of fluidity, fluid part of the body ambayo inaweza ikaassist kwenye fluid regulation ya mwili. Kwa hiyo damu ni center ya vitu mbalimbali, damu ni kama ndio mwili, damu ina indication ya vitu mbalimbali ambavyo ndio vinatusupport sisi kwenye maisha yetu na tunaendelea kuishi. Kwa hiyo hii seti ya life activities ambazo zinakuwa performed na kuwa aided by na damu huwa inatokana na component mbalimbali za damu na subcomponents za aina mbalimbali ambazo ziko mule ndani. Kwa deviation ya hizo blood components ambazo mbalimbali utakuja kuziona hizo component mbalimbali, hizo deviation yake ndio inatuonyesha something is wrong with your body ambayo inahitaji follow up. Kila component ya damu, kila deviation ya component ya damu ina indication yake ambayo inaweza ikawa labda conclusive results, ikawa ni result fulani ambazo clinician anaweza kufanya decision kwa ajili ya kusema kwamba atibiwe hivi, au zikakurefer kwenye further diagnostic test. Kwa hiyo inaweza ikakupa kama njia clues, what is next diagnostic test to follow. So kwa hiyo full blood picture inatupa hizo clues za aina mbili. Inawezekana ikatupa conclusive results, lakini pia ikatupa details ya kuturefer kwenye further diagnostic testing. At the same time, hizi blood components zinakuwa na nani, tuna ili tunavyo evaluate zile condition, maana yake kuna normal condition. Kama tuna evaluate abnormal condition, kuna normal condition. Hizo normal condition, hizi blood parameters au blood component hizi huwa zina normal range, zina value fulani ambazo ndio za kawaida, tunaziita normal range au tunaita reference ranges. Kwa hiyo ikiwa kinyume na ile reference ranges, tunasema sasa parameter imedeviate, ina indicate kuna healthy condition au kuna condition fulani ambayo inahitaji attention kwa ajili ya kufanya follow up. So the blood, kama kawaida, damu ni kimiminika, ni tissue ambayo ni kimiminika, is a liquid in nature. Lakini by the way damu is made up of two portions, ambao kuna solid portion na liquid portion. Solid portion kwa jina lingine inaitwa corpuscles, is made up of blood cells, ambao kuna blood cells, lakini pia liquid portion is made up of plasma. Solid portion ambayo tunaita is made up of blood cells. Hizi blood cells ziko za aina tatu. Kuna white blood cells tunaita WBC au leukocytes, lakini tuna red blood cell ambayo tunaita RBC au inaitwa erythrocytes, na tuna platelets au tunaita thrombocytes. So plasma, kwenye upande mwingine wa plasma is made up of water. Kuna maji na plasma protein, ambao plasma protein kama vile fibrinogen ambayo inahusika kwenye coagulation, lakini pia kuna albumin ambayo inahusika kwenye transportations kama vile transportation of hormones. White blood cells sasa, kwa upande mwingine wa white blood cell, white blood cells ambazo ndio body immunity ambazo zinatukinga dhidi ya shida mbalimbali ya magonjwa mbalimbali, zenyewe ziko za aina tano. We have five types of white blood cell ambayo tunaweza kutumia Mnemonic ya kusema never let monkey eat banana. So never ni neutrophil, ni aina ya kwanza hiyo ya white blood cell. Let ni lymphocytes. Lymphocyte ni aina ya pili ya white blood cell. Monkey ni monocytes. Monocyte ni aina ya tatu ya white blood cell. Eat tunakuja ni eosinophils. Eosinophils ni aina ya white blood cell. Banana ni basophils. Basophil ni aina ya white blood cell, aina ya tano ya white blood cell. Hivi nimezipanga in order of their percentage level in the blood kwenye normal situation. Kwa hiyo never let monkey eat banana in that phenomenon. So tuna aina hizo tano za white blood cell kama neutrophil, lymphocytes, monocytes, eosinophils and basophils. Sasa kila moja deviation yake ina indicate kitu fulani ambacho ni significant kwenye body immunity ambacho kinahitaji hiyo attention. Red cells pia tukija kupande wa red cell au red blood cells ziko composed of hemoglobin, ambayo hemoglobin ni red pigment ambayo imetengenezwa na iron au inaita heme na globulin, globular protein ambayo inahusika kwenye transportation of respiratory gases, ambayo kuna oxygen inaenda kwenye body cells or different parts of the body, na carbon dioxide inachukuliwa kwenye different part of the body na kurudishwa kama takataka kurudishwa kwenye lungs, kwenye mapafu ili uweze kuwa exhaled out, maana yake uweze kuipumua na kuitoa nje. So kwenye upande wa platelets sasa, platelets zinafanya kazi na plasma protein inaitwa fibrinogen ambayo baadaye inasaidia blood coagulation au clotting wakati blood vessel imekuwa injured kwa ajili ya kuprevent excessive bleeding. Sasa hizi RBCs kwa mfano, hizi RBCs sasa zina parameter ambazo zinatupa vitu vinaitwa hematological indices, kama vile kuna kitu kinaitwa MCV, kuna MCH, kuna MCHC ambazo hizo detail tutazipata kwenye concept zangu huko mbele. Lakini ukija hizi parameters zinatumika kwa ajili ya kujudge patient condition. Kwa hiyo tukiona deviation ya MCV, MCH, MCHC, kuna kitu fulani ambacho inatuambia pale na baadaye tunaweza tukajudge the patient condition kwa kutumia hizo results. Kwa hiyo such health conditions na magonjwa mbalimbali inaweza kuwa predicted kwa kutumia full blood picture. Inaweza ikawa ni kama vile kuna bacterial infections kama vile mtu mwenye sepsis ambayo ni blood infection na UTI ambayo ni urinary tract infection, lakini kuna viral infections, kuna parasitic infections, kuna allergic reactions, kuna anemia, kuna genetic disease kama vile hemophilia na sickle cells, lakini kuna autoimmune disease na leukemia. Kwa hiyo kuna conditions kama zile. Lakini pia tuna kuexplain this phenomenon vizuri, uta encounter condition kwenye FBP results kama vile kutakuta kuna kitu kinaitwa polycythemia, anemia, leukocytosis, leukopenia, thrombocytosis, thrombocytopenia na atopy. Kwa hiyo atopy ni mambo ya allergic reaction. So FBP hii full body picture currently inafanywa kwa kutumia hematological analyzers, ambayo hematological analyzer almost ni equipment ambazo most of them are automated, lakini kuna semi automated analyzers kama vile kuna ambayo inaitwa Celldyne Ruby ambayo inafanya kazi kwa ajili ya kusomea hizo results na kuinterpret. Kwa hiyo hizi ukiangalia kwenye principle kake inatumia kama zile diameter. Kwa hiyo nyingi zinatumia diameter ya cell. Kwa hiyo inapima inakuwa na vimembrane ambazo zile membrane jinsi cell zinavyopita basi inazidetect kutokana na diameter yake kwamba this one iliyopita ni white blood cell, hii iliyopita ni red blood cell, hii iliyopita ni platelet. Lakini kama ni white blood cell ni neutrophils, ni lymphocytes, ni monocytes, ni eosinophils au ni basophil. Kwa hiyo ina detect alafu baadaye inakupa ile count kwenye specific portion ya blood. Kwa hiyo as equivalent as compared to volume to liquid portion of that blood. Kwa hiyo inafanya zile comparison alafu inatupa parameter na estimation ya zile blood cell count. Lakini kwa hiyo operation ya hizi hematology analyzers inategemea na manufacturer instruction. Kwa hiyo manufacturer huwa wanatoa manual, user manual ina instruction ya jinsi ya kuoperate na kufanya uweze kutumia hizo analyzer. Kwa sababu ziko za aina nyingi. Kwa hiyo hatuna ile operational guideline ya pamoja kwamba inaweza ikakati across, kwa sababu kuna makampuni mengi kama kina Abbott, kuna kina Sysmex na wengine ambao wanafanya delivery ya hizo equipments. So lakini basically kuna vi procedure fulani vichache hapa labda nivishare, ambao tukiwa tuna operate ile machine ya hematology analyzer ambao hematology analyzer ambao ni kwa ajili ya full blood picture. Kwa hiyo cha kwanza kuna.